Mamake na Zuchu Bi Khadija Kopa amekuja kufunguka na kueleza reaction yake kwa kile ambacho kimeweza kutokea kule nchini Nigeria. Tunafahamu Diamond alikuwa pale Nigeria, alikuwa na show. Sasa kuna lile tukio ambalo liliweza kutokea pale nchini Nigeria wakati Diamond Platinumz akiwa stejini. Ni moja tukio ambalo kwanza limemake headlines, lakini ni kama vile watu wameunganisha dots na kuona kwamba kuna kitu ambacho pengine kinamsababishiaga Diamond Platinumz ana ukataa ukaribu fulani hivi na Zuchu. Sasa kuna kile ambacho Bibi Khadija ameweza kukiongea kutokana na hili sakata ambalo limeweza kutokea kwa upande wa Diamond Platinumz, huku akionekana kutokupendezwa kabisa na kile ambacho kimeweza kuonekana. Sasa mbaya zaidi ni kwamba Diamond kule Nigeria inaonekana issue nzima ni ya Fantana of course. Fantana inaonekana kwamba kamzimia sana Diamond Platinumz kiasi kwamba anaita ndoa ya Diamond Platinumz pamoja na Zuchu ni ndoa fake ambayo Diamond yuko tu humo kwenye hiyo ndoa, lakini kiuhalisia hana furaha wala amani. Tuliona aliandika Fantana maelezo mengi sana kwenye Instagram yake, lakini licha ya kuandika yale yote ambayo ilikuwa inaonekana kama vile amepata jazba baada ya kuona kwamba Diamond anataja jina lake kwenye stage wakati yeye hampendi yeye Fantana, yani Diamond hampendi Fantana. Fantana design kama alikuwa ameona kabisa kwamba sio kitu kizuri. So Mama Dangote amekuja kufunguka baada ya kuona kwamba sasa baada ya Fantana kuposti yale maneno ama kuposti kumsema Diamond hivyo, baadaye tena akaja akaposti picha Diamond alafu akaandika Mrs Diamond Platinumz. Aliandika tu hivyo tu. Sasa yameibua maswali mengi sana huku wengi wakawa wanajaribu kuleta hisia zao tofauti kwamba nini ambacho Fantana amemaanisha hapa, au ndio sababu ya Diamond kumisolate Zuchu anavyokuwa anaenda safari za Nigeria na vitu kama hivyo. Yote kwa yote, ukweli utapata hapa juu ya kile ambacho Mama Khadija ameweza kukizungumza, lakini kabla tujafika mbali zaidi, naomba nikukumbushe kwamba hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata exclusive nyingi zaidi. Kwa hiyo point ya msingi naomba nikukumbushe kwamba kama ulikuwa bado hauja subscribe, ukicheck chini hii video hapo unaliona neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, kama kawaida, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa, basi wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabisa. Sasa basi, tunafahamu sakata zima lililopo sasa hivi. Wa Nigeria wanamtaja sana Fantana, alafu Diamond akawa anashangaa jukwani. Kuna nini? Fantana ndio nani? Fantana baadaye akaja akareact kama kawaida, tuliona alisema mengi sana, lakini moja ya kauli chache ambazo alizisema, alisema kwamba kama Diamond anajiona yeye ana furaha kwenye ndoa yake hiyo feki aliyopo sasa hivi, kwa nini anaendelea kulitaja jina lake akiwa stejini? Na Fantana pia akaendelea kusema kwamba imagine kwenye tamasha zima, yani ndani ya tamasha zima unalitaja tu jina langu kwenye stage. So kama unipendi, kwa nini unaendelea kulitaja jina langu kwenye stage? Endelea kufurahia katika hiyo ndoa yako feki na hiyo pete feki ambayo mlivalishana mkiwa mmefichana, mkiwa mmejificha. Hicho alikimaanisha Fantana. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, tunakumbuka kwamba kipindi kile wakati Diamond Platinumz amekutana na Fantana, wakapiga story, wakapiga mpaka mabusu. Kuna kile ambacho Fantana alikuja akakiandika baadaye, baada ya kuona kwamba mwaka huu hapa hivi Diamond Platinumz alivyokuja kufunga ndoa na Zuchu, Fantana alikuja kufungua kana kusema kwamba mimi najua kabisa hautokuja kunisahau licha ya kwamba umeingia katika hiyo ndoa feki. Najua ulinidanganya, lakini kaa ukijua kabisa kwamba hautokuja kunisahau katika maisha yako. Hiki ndicho alichokisemaga Fantana kipindi kile pale hivi, na design kama watu walichukulia poa sana wakapotezea. This time around limetokea kwa mara nyingine tena, mashabiki Nigeria wanamtaja, wanamuulizia Fantana yuko wapi. Diamond anashangaa Fantana ni nani? So mamake na Zuchu amekuja kureact na kusema kwamba hiki kitendo cha Fantana kuonekana kama vile anamtaka Diamond Platinumz ni kitu ambacho kwanza kwa mwanae kinamletea maumivu Zuchu, kwa sababu ukiachana tu na makandokando ambayo Zuchu amekuwa akikutana nayo, mara kama vile kuonekana kwa isolated na Diamond Platinumz, lakini bado ni kama vile inamtengenezea maumivu makubwa sana na kumwaminisha Zuchu kwamba pengine Diamond anampenda Fantana. Na hii nadhani amelichukulia hasa kwenye upande wa kwamba kwa nini Diamond amekuwa akimuisolate Zuchu anavyokuwa anaenda kwenye concert kama hizo, wakati ni mtu muhimu kabisa, tunafahamu ni mtu wa karibu kabisa. So pengine Diamond angekuwa amefanya kwa ajili ya kwamba Zuchu awe mwakilishi wake, vile ambavyo kama vile tunavyoona kwa upande wa huyu Jux anavyoenda na Prisi, basi Diamond naye angemchukua Zuchu, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa na tumeona haijawahi kutokea Diamond Platinumz akaenda na Zuchu nchini Nigeria. Mamake na Zuchu amefunguka na kusema kwamba hajapenda katika hili na anatamani Diamond aweze kukiri ili mwisho wa siku ijulikane na mtoto wake moyo wake uweze kutulia na kukaa poa kabisa. Sasa hatujui sakata la Diamond pamoja na Fantana litaishia wapi.
Vipi kama ikija kuonekana kwamba Fantana akaja kuwa chanzo cha Diamond Platinumz pamoja na Zuchu kuwa kwenye matatizo ambayo wanapitia sasa hivi? Bila shaka itakuwa ni noma zaidi, lakini pia itakuwa ni kitu kibaya. Mama yake na Zuchu sijui atasema nini, kwa sababu juzi kati hapa ametoka kumtetea Diamond Platinumz, alafu mapya anaibuka siku kadhaa baadaye. Sasa itakuwaje? Comment yako nipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.